Naam bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Skylam Lucky na hii hapa ni Lokoma TV. Behind the camera yuko Maestro Lens. Lokoma TV imetuleta moja kwa moja mitaa Mikocheni hapa, tunapiga story na mwanetu anaitwa ENOCK BELLA. Kuna vingi sana vya kujua kutoka kwake kuhusiana na project, katoa ngoma mpya Chupa kwa Chupa ambayo inaendelea kufanya poa sana katika platform za muziki nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Bwana Enock, mambo vipi?
Kama kawa mzee wangu.
Kama kawaida.
Fresh.
Hongera kwa ngoma kali.
Eh bana, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana.
Nimeisikiza ile ngoma lakini sijajua maudhui yake. Hebu ungewaambia mashabiki wako. Hii inakwenda kama mapiano, inakwenda yani ni ngoma kali, yani ngoma ambayo ni kali. Lakini mimi kama inawezekana labda sijui mziki. Ile ina maudhui gani?
Ukitazama, ukisikiliza uende ikakutoa kwenye picha, lakini ni amapiano. Isipokuwa ndani kuna aina kidogo ya kinanda ambacho kimepigwa cha tofauti ambacho mtu kinaweza kumfanya akawa anajiuliza ni mziki wa aina gani. Ila bado ni pale pale tu kwenye amapiano. Na maudhui ya nyimbo yanahusisha kwenye kinywaji cha pombe. Ehe, kwa mambo ya kulewa yale, mambo ya kunywa, na imani walevi watakuwa wananipata vizuri. Wanywaji yani wanaotumia alcohol watakuwa wanajua nini namaanisha. Na kwa nini nimeelekezea kwenye pombe? Kwa sababu amapiano, nyimbo nyingi za mapiano kwenye pombe ndio ambazo zinaiti sana kuliko ukiwa unasimulia habari za mapenzi sana. Yaani kwa kidogo kama ieleweki na ileti picha nzuri, kwa sababu amapiano ni mziki ambao kusherehesha na ni mziki ambao mtu yoyote ambaye atakayesikiza goma la mapiano yeye anafeel kucheza tu. Kwa hiyo ukiangalia na maudhui, ukichukua tu maudhui ya mapenzi hauwezi kuleta tija kama hujatengeneza maudhui ya kuchekesha, kufurahisha ama ya kutengeneza kitu chochote cha kumfanya mtu acheze, celebrate. Lazima utengeneze idea kitu kama, na ndio maana mimi nikatumia idea ya pombe, kwa maana naonaga nilikuwa nasikia sana, sikuwa natamani kufanya amapiano, lakini baada ya kuona kwamba ni muziki ambao una trend sana nchini kwetu hapa, nikataka na mimi nifanye. Lakini pia nikawa natazama idea ambayo nitakayoifanya itakuwa ni ipi ambayo inaweza pia ikaweza kumconvince mtu pia kuweza kutumia jicho lake na sikio lake kuja kuona na kusikiliza kazi yangu. Nikasema pombe, kwa maana wanamuziki wengi wanaelekeza sana kwenye pombe, kwenye mapiano. Kwa hiyo na mimi nikataka na mimi sasa niangalie sasa kama ni pombe naitumia vipi hiyo pombe. Sawa ni pombe, lakini sasa nijaribu mwenyewe pia kuidadavua ili mradi pia iweze kuleta picha nyingine kwenye wimbo wangu.
Okay. Ni kama watu umewa surprise hivi Enock kuhusiana na ngoma ambayo umeitoa. Walifikiri watu labda utatulia kidogo kulingana na kile ambacho kimetokea. Watu wamekuona umefanya show pamoja na msanii mwenzako ambaye ulikuwa naye ya Moto Band, na watu wakafikiria ni ujio mpya wa ENOCK BELLA, labda atasainiwa au labda mwenzake atamvuta, lakini watu wakaona umetoa ngoma. Hii ni unaiwekaje hii kwa mashabiki zako?
Kurelease kwa ile ngoma kwa sababu kulikuwa kuna mpango mkakati yani pale kati. Kwa hiyo sasa kulingana na ratiba zangu na ratiba za ndugu zangu kidogo imekuwa tofauti. Hapa kata mkoma kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo sasa kuna jambo kweli lilikuwa nataka lifanyike na sio kama linatakiwa lifanyike na litafanyika hilo jambo. Yaani hivi karibuni lazima lifanyike. Sasa ilikuwa kwamba nisisubiri sana nikazidi kujipoozesha kama awali, wakasema da, Enock bwana anapoa sana, inakuwa ileti maana. Kwa hiyo sasa tulete kitu ambacho kinaweza pia hapa katikati kidogo kikaweza kuleta kidogo uwiano, ili jambo lingine litakapotoka likija lilete picha tofauti kabisa. Ndio kitu ambacho nataka tukifanye. Kwa hiyo kuna watu wamekuwa na maswali mengi sana, lakini kuna kitu tumekiua hapa katikati ili watu wasipate maswali mengi. Kwa hiyo kama anaingia Wasafi najua mimi na Mungu wangu, kama siingii najua mimi na Mungu wangu. Kwa hiyo sasa kitu ambacho tulichokuwa tumekitarget kwamba yale maswali kwamba wanajua atakuwa yalikuwa mengi na pia yangeongezeka kwa mengi kwamba bwana wewe vipi Wasafi hivi na hivi. Kwa sasa ili tuvunje, tujaribu kutoa kitu ambacho pia kinaweza ikavunja kile jambo, ili mradi maswali yasiwe mengi, ili tukileta kitu kiwe kipya sasa kwa watu wengine.
Lakini hapo mwenyewe umesema kwamba umetoa kile kitu ili kuvunja kile ambacho kipo behind.
Kuna jambo ila kuna jambo ambalo litakuwa lifanyike. Kwa hiyo ikifika wakati lazima tutambizana tu kwamba nini linafanyika.
Sawa. Lakini hivi karibuni tumemwona pia msanii mwenzako ambaye alikuwa naye ya Moto Band, Aslay, ambaye ilikuwa inaonekana kwa namna moja ama nyingine hayuko sawa na msanii mwenzake Mbosso, lakini akaonekana ameposti video akiwa anaimba ngoma ya msanii mwenzie. Je, hii ni kwamba inatuonyesha kwamba ya Moto mna kitu chenu mnakiandaa, kwa sababu wale ndo walikuwa mafahali wawili ambao hawakai zizi moja kulingana labda na nafasi ambayo wamezipata kwa tangu kila mmoja atoke kwenye kundi. Wewe kama unasemaje, ni kwamba ya Moto inarudi sasa rasmi ama ni vipi?
Na sitaki kusema hilo, na bado hata mimi pia sijajua na nitashindwa kuelezea juu hilo, lakini Kuimba yeye wimbo wa ndugu yake pia mbona ni jambo zuri, na ile pia imejaribu kuondoa, yani inahitaji inaondoa ule ukakasi wa watu kuzungumza kwamba watu wana changamoto, yani wana ugomvi, au watu wana jambo baya. Kwa hiyo sasa at least kile kitu pia kitakuwa kinajaribu kuondoa picha mbaya ambayo ilikuwa inatawala kwenye vichwa vya mashabiki wengi sana na mashabiki ambao walikuwa na support na kusikiliza mziki wetu. Kwa hiyo kile ni yani lile ni jambo zuri ambalo amelifanya pia, lakini pia siwezi jua yeye pia na jambo gani ambalo anakusudia kulifanya. Lakini kama itakuwa ni kurudi kwa Yamoto ni safi, lakini pia hata kama haitakuwa kurudi kwa Yamoto nayo pia itakuwa ni safi, kwa sababu pia kuna mambo mengi mazuri ambayo tunafanya. Sasa hivi kila mtu kashaona matunda akiwa mwenyewe. Kwa hiyo sasa kuna mambo mengi hapa katikati hapa. Tunajaribu kutengeneza ule umoja ili watu wasione kama tuna utofauti.
Okay.
Na imani hiyo inaweza ikaja kuleta taswira mpya kwenye yale ambayo tunakusudia kuyafanya kwenye kipindi hiki cha karibuni.
Okay.
Maana kuna mambo mengi sana hapa katikati. Yapo mengi sana.
Sawa. Tangu ya ile video i trend ya Aslay akiimba nyimbo ya mwenzie, kwenye grupu lenu la WhatsApp vitu gani ambavyo vilikuwa vinaongeleka? Grupu lenu ya moto lile.
Mimi sipo kwenye group, mimi sijui.
Au kwenye grupu? Ilisemekana kwamba kuna grupu na mnaendelea kuchati kama kawaida. Sasa wewe ukiniambia haupo inakuwaje?
Alipo bwana, hamna group bwana.
Hamna grupu. Kwa kila mtu na mishe zake.
Hamna group isipokuwa mwanzoni kulikuwa kuna group ambalo kwa sababu tulikuwa wote tunafanya kazi sehemu moja, kwa hiyo lazima kuwe na jambo la kuweza ya kuzungumza au kudiscuss wote kwa pamoja kila wakati. Lakini kwa sasa hivi kila mtu sasa ameingia sehemu yake. Kwa kuwepo tena kwa group mtakuwa mna discuss nini? Itakuwa ni uongo. Kwa hiyo waliokuwa kwenye group basi watakuwa kwenye group, ila mimi sipo kwenye group wala nisiseme uongo. Imefikia wakati sasa kuwa nazungumza uongo wakati mwingine mimi kwangu mimi hainipi picha nzuri. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi tu nizungumze kile kinachowezekana ili kila mtu aone yani mimi niko vipi yani. Na sipendi yani kudanganya mbele za watu kwa sababu na imani wakati mwingine kwa haina mantiki sana kuongopa.
Okay. Sawa. Nataka utudokeze Enoch, siku ile umekaa pale na Simba, eh?
Yeah.
Ni ndoto ya kila msanii, hata wakubwa pia wanatamani kukaa na mtu kama yule.
Ndio.
Nataka kujua alikuambia nini kuhusiana na mziki wako?
Cha kwanza sisi, nizungumzie sisi ama mimi. Simba ni sehemu ya familia aliyekuwa ya Moto Band. Kwa hiyo mimi si mgeni sana na Simba. Kwa hiyo na pia hata ninapokuwaga ofisini pia sometimes tunaonana pia. Na mara nyingi wakati mwingine huwa ananiambia kwamba ukiwa unaimba bezi, imba bezi, lakini usiimbe sana bezi. Ana maana kwa mwimbaji anajua nini nazungumza. Huwa anasema sawa, watu wamenijua naimba bezi, na watu wengi wanajua kwamba mimi bezi ndo aina ya mziki mimi naotumia. Kumbe mimi naweza kuimba mziki wa aina tofauti kabisa na bezi. Kwa hiyo mara nyingi huwa hapendagi sana mimi natumia bezi wakati mwingine, kwa sababu nina vingi vya kuvifanya. Yaani mimi nina vitu vingi sana vya kuvifanya. Mashabiki zangu wakaona mimi na kitu kikubwa. Na ndio maana pia hata kwenye project ambazo zitakazokuwa zinafuata kutoka kuna vitu vingi sana vya tofauti ambao pia sitaki kusema, najua unajaribu kuchokonoa chokonoa ujue kuna vitu gani ambavyo tulivyo discuss, lakini kuna wakati ukifika nitaeleza sasa kwamba bwana, ile siku tulizungumza 1 2 3, lakini pia mimi na pamoja na Chibu tuliweza kufanya 1 2 3. Yaani kuna wakati tu utafika nitajaribu kueleza. Huu sio wakati wake sana kujaribu kuelekeza yale, lakini mara nyingi huwa apendeki sana ni natumia sana base. Anapenda sana nitumie kile ambacho Mungu alichonijalia nikipeleke kwa hadhira. Hiyo ndo sana huwa mara nyingi ana discuss na mimi nikiona.
Okay, sawa. Tunajua ulikuwa hauko sawa na mwanamuziki mwenzako wa kundi moja, nani Beka Flavour, na hii ilikuwa ni sintofahamu au misunderstanding ya kwenye show yake kwamba ni taarifa, ni ucheleweshaji wa taarifa au katika swala zima la kuchukuliana poa. Ukiangalia nafasi yako pia wewe ni kubwa. Nataka kujua sasa hivi mkoje wewe na mwenzio?
Mbona mimi na Beka tuna ugomvi? Wala mimi na Beka hatujawahi kuwa na utofauti hata siku moja. Beka ni bro, yani ni bro. Kwa hiyo mimi kugombana na kaka yangu ni never, yani ni jambo ambalo haliwezekani hata siku moja. Na ndio maana pia nikasema kwamba nilimuombea pia katika shughuli yake iweze kwenda salama, na Mwenyezi Mungu akajalia ikaenda vile vile kama maombi yangu yalivyokuwa yanatumaini. Kwa hiyo kwenye ugomvi huko watu ambao wanautengeneza, kila mtu bwana na lake.
Na unajua hivi vyombo vya habari, kila mtu anajaribu kutengeneza picha yake aweze kupata kitu chake na aweze kupata nini riziki. Kwa hiyo sasa tuwezi kuwakatalia watu.
Ndio.
Utakatalia wangapi? Bwana media hii, media hii. Kuna kipindi watu wananitengeneza skendo, mimi nimekufa kabisa, nimekufa na nimejirusha kwenye gorofa nimekufa. Alafu zilikuwa ni media, yani TV nyingi nyingi, mpaka sasa kunajiuliza sasa namkataza huyu naye katoa nyingine. Nikimkataza huyu sasa huwezi kukataza wote. Kwa hiyo mwisho siku mimi ndio mwenye ukweli. Mimi sijawahi kugombana na Beka na sina ugomvi na Beka. Na hata nikikutana naye pale mtaona kabisa ni shangwe ambayo tunapigana mimi na Beka mpaka nyinyi mtashangaa. Hakuna mtu yote ambaye ana ugomvi na mwenzie. Hamna ugomvi Beka na Aslay, hakuna ugomvi Beka na Mbosso, hakuna ugomvi Mbosso na Aslay, hakuna ugomvi Mbosso. Mimi hivyo vitu mimi sivijui. Ila wakati mwingine kwa sababu ya sometimes tukiwa tunazungumza ukweli kulingana na changamoto ambazo tunakutana nao kwenye industry, ndio watu wanaibeba kama ni changamoto ambazo tuko nazo. Yaani utofauti tuko nao, lakini hatuna utofauti.
Okay.